Azimio hili lilitoa agizo kwamba kila ifikapo tarehe 21 ya mwezi wa 9 kutakuwa na maadhimisho haya ya kimataifa. Inamaanisha kwamba kwenye kila nchi ambayo ni nchi mwanachama kutakuwa na shughuli za kusaidia kuelimisha umma, za kusaidia kukumbusha umma, lakini pia kusherehekea swala zima la amani. Kwa hiyo tangu mwaka 1982 nchi mbalimbali zimekuwa zikiadhimisha siku hii, na Tanzania haijaachwa nyuma kwa sababu ya historia yetu nzuri kuwa nchi ambayo ni ya amani na nchi ya mfano. Kwa hiyo tumekuwa tukiadhimisha siku hii kwa kuungana na jumuiya ya kimataifa. Na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa miaka 10 baadaye ilipitisha kwamba pia siku hii iwe ni siku ya kusitisha mapigano katika nchi ambapo mapigano huwa yanaendelea. Na hili limekuwa likiheshimika kwa maana kwamba watu wanaopigana siku hiyo wanaweka silaha zao chini na wanajaribu kufanya mwafaka au kuzungumza kwa ajili ya kupata suluhisho ya matatizo yao. Tuna bahati kwamba nchini Tanzania tumekuwa na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja na kwa ukaribu sana katika kufanikisha siku hii. Amani ni kama icon yetu wa Tanzania. Nchi nyingi zinataka kujifunza kutoka Tanzania, mnawezaje mataifa mbalimbali kuishi pamoja, kushirikiana pamoja? Kwa hiyo tuliona kwamba tusiache kukumbushana kwamba tuna kitu ambacho ni strong kinatuunganisha na hatupasi kukidharau hata siku moja. Tusikichukulie yani kama kawaida, kwa sababu kuna nchi ambazo zilichukulia kama kawaida. Tukizitaja tu zingine chache, Eswatini ni mfano mzuri, ilikuwa na nchi yenye amani kabisa, lakini sasa hivi mtu hawezi hata kwenda kununua chumvi dukani. Ivory Coast ni nchi nyingine, na nchi nyingine nyingi ambazo zimeingia kwenye machafuko baada ya muda mrefu sana wa kuwa na amani. Kwa hiyo sisi hapa ukosefu wa amani sio tu kwamba hali ya kukosa mapigano, lakini amani pia inatakiwa ije kuanzia ngazi ya familia. Tunasisitiza kwamba maendeleo yatapatikana watu wakipeana amani kuanzia ngazi ya familia. Watoto wawape amani wazazi, wazazi wawape amani watoto, lakini pia kuwepo na mazungumzo ya amani ndani ya familia. Iwe ni msingi wa jamii yetu kwamba watu kuanzia kwenye ngazi ya familia wanafundishwa kuwa ni watu wenye amani, wajibebe na wajichukulie kama watu wenye amani, na watambue uhusiano mzuri uliopo katikati ya amani na maendeleo, kwamba amani hii ikitoweka hakuna maendeleo ya aina yoyote yale yatakayopatikana. Hakuna kikao kitakachofanyika, hakuna safari itakayofanyika, hakuna maendeleo ya aina yoyote.
Ndugu zangu wanahabari, mkoa wetu unaendelea kutekeleza maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi yetu wakiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafanya jitihada kubwa za kuimarisha amani na usalama wa taifa letu kwa maendeleo endelevu. Na ndugu zangu wanahabari, hakuna mtu yoyote ambaye hajui Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyopigana kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa tulivu, inaendelea kuwa na amani, na kila Mtanzania anafanya shughuli zake bila ya kubughudhiwa. Ukiachana na hao wahuni, mimi nasema wahuni wachache, mkisikia huko Dar es Salaam sijui Panya Road sijui na nini, na hapa Moshi nimeuliza viongozi wangu wa dini, nimeambiwa hapa kuna Paka Road. Sasa hao ndio wanataka kuharibu hiyo amani yetu, lakini mmeona jitihada za serikali zinavyochukuliwa. Nitumie fursa hii kuhakikishia kwamba hali ya amani na usalama katika mkoa wetu wa Kilimanjaro ni nzuri, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mwenyekiti na timu yako, tangu mmekuja hapa mmeona, na inaendelea kuimarika siku hadi siku, huku wananchi wetu wakiendelea kufaidika na matunda ya amani na utulivu katika mkoa wetu kwa kufanya shughuli zao za kimaendeleo bila hofu wala jaribio lolote baya. Na kwa hapa Tanzania, mkoa wetu wa Kilimanjaro umepata heshima kubwa ya kuandaa kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya siku ya amani duniani. Tarehe 21 Septemba 2022 shughuli hizo zitafanyika Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Baada ya hapo kuna mambo mengine yataendelea katika ukumbi wa Koringe Moshi hapa mkoani Kilimanjaro. Shughuli mbalimbali ikiwa matembezi ya amani, mijadala ya kuelimisha na kukuza umoja na mshikamano imepangwa kufanyika katika maadhimisho hayo. Kauli mbiu kama tulivyoanza kuisema kwamba amani yetu ni maendeleo yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, kama alivyosema mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpendwa wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi.